Yes, ndugu mtazamaji wa chaneli hii ya Mbwaduke Stats Sport Next Level. Tunachofanya sasa ni kuendelea tu katika part 3 kuhusiana na Fabrice Luamba Ngoma. Kwa bila kupoteza wakati tuendelee. Maana katika part 2 tuliishia pale ambapo tunaendelea kulinganisha kile alichokifanya katika mechi mbili za AFL dhidi ya Al Ahly kwa kumlinganisha na kiungo mwingine Aliou Dieng anayetajwa kuwa miongoni mwa viungo bora waliopo barani Afrika kwa sasa. Sasa kipimo kimojawapo tutasema kuhusu miguso ya mpira. Fabrice Luamba Ngoma katika mechi zote mbili kwa Mkapa na kule Cairo International nchini Misri, Fabrice Luamba Ngoma aligusa mipira mara 150. Yes, mara 150 aligusa Fabrice Luamba Ngoma yeye peke yake. Lakini Aliou Dieng ambaye ninamlinganisha naye aligusa mara ngapi? Sorry. Sasa hawa wachezaji umeshaona mpangilio, naona bora nisogeze tu ili tupate sehemu ya kupresent hichi ninachokisema kwa maandishi. Aha. Fabrice Luamba Ngoma aligusa mara 150, nimeshatoka kuelezea 150 huyu Ngoma, lakini Aliou Dieng aligusa mara 113. Kwa hiyo kwa maana kuwa active mahala palipo na mpira, Fabrice Luamba Ngoma alimzidi Aliou Dieng 150 kwa 113. Je, baada ya kugusa nini kilifanyika? Kila mmoja alitoa pasi. Fabrice Luamba Ngoma pasi alizopiga zilikuwa 132. Yes, lakini Aliou Dieng alipiga pasi ngapi kwa kugusa mpira mara 113? Pasi 93. Hizi ni pasi peke yake. Unaweza ukaona namna gani alivyokuwa juu juu kuliko. Na pasi hizi zilikuwa nyingi kuliko wachezaji wote, sio tu wa Simba pamoja na Al Ahly kwa mechi zote mbili. Fabrice Luamba Ngoma emerged on top, alikuwa yeye ndo kinara katika eneo hili. Lakini katika pasi hizi alizopiga, kwa mfano Dar es Salaam, katika zile pasi 91 alizopiga kwa Mkapa, pasi 82 alizipiga katika nusu ya pili ya uwanja, yani kwenye eneo hili la Ahly, kuvuka katikati ya mstari wa uwanja. Aliwapigia wenzake wakiwa katika eneo hili. Kati ya pasi 91 zilizopiga kwa Mkapa, 91, 82 alizipiga akiwa huko. Sasa kwa ujumla wake pasi ndio hizo alizopiga. Lakini katika hizi pasi kuna pasi tunasema ni long pass. Katika long pass Fabrice Luamba Ngoma alipiga pasi 13, Aliou Dieng katika long pass, yani pasi ndefu, pasi ambazo wakati mwingine tunasema cross field passes, zinahamishwa uwanja, yani kutoka hapa labda inakwenda huku au kutoka huku inakwenda huku. Fabrice Luamba Ngoma alipiga 13, Aliou Dieng alipiga 1. Unaweza ukaona tofauti hapo. Yes, lakini sio hilo tu. Katika tunaposema long passes zilikuwa 13 kwa 1, maana yake kuna short passes. Short passes tutatoa hizi pass kwa ujumla 132 toa 13, 93 toa 1. Utapata Fabrice Luamba Ngoma short passes alipiga 119, lakini Aliou Dieng short passes alipiga 93 toa 1, pasi 92. Kwa mara nyingine tena Fabrice Luamba Ngoma amemfunika Aliou Dieng katika pasi fupi fupi. Yes, pasi 119 kwa pasi 92. Kwa lugha nyingine, yeye ndo alisababisha Simba iwe na utawala mkubwa hususan kwa Mkapa ambako alimiliki mpira kwa asilimia 58, wakati Al Ahly walimiliki kwa asilimia zilizobaki. Hizi ni short passes. Lakini kuna kitu tunasema mapambano, duels, mapambano yale ya kuwania mpira. Inapotokea mpira mnaupigania, nani alifanikiwa? Simaanishi kwamba walipokutana Fabrice Luamba Ngoma na Aliou Dieng, la hasha, kwa sababu walikuwa hawagongani mara kwa mara. Nazungumzia tu kwa ujumla katika mechi, katika kupambania mipira ya chini, Fabrice Luamba Ngoma aliwini mipira 13, amini 11, wakati Aliou Dieng alipata mipira mitatu katika hii tunaosema ni duels, kugombania mipira. Unaenda mnapambana kugombania mipira. Luamba Ngoma alikuwa on top kwa mara nyingine dhidi ya Aliou Dieng, kamfunika mno 11 kwa 3. Lakini mbali na hiyo mipira kugombania tu, kuna mipira tunasema aerial duels. Kwenye aerial duels Fabrice Luamba Ngoma, yaani mipira ya juu kwenye kuruka, kumbuka urefu wake futi 6 na inchi 2. Fabrice Luamba Ngoma mipira ya juu aligombania mitano yote katika hizi mechi mbili, aliwini mitano, hakupoteza hata mmoja. Aliou Dieng katika mipira ya juu alipigania mipira pia mitano, akafanikiwa mmoja tu. Kwa lugha nyingine, mipira ya juu aerial duels ambayo aliwini Fabrice Luamba Ngoma, aliipoteza Fabrice Luamba Ngoma ni 0. Aliou Dieng alipoteza mipira minne ya juu. Yaani katika kupigania mipira ya juu Aliou Dieng aliruka mara 5, kawini mmoja, ina maana minne kashindwa hiyo vita.
Fabrice Luamba Ngoma aliruka mipira mitano. Katika hiyo mitano aliwini yote, yote kashinda. Kwa hiyo unaona Fabrice Luamba Ngoma alikuwa top kuliko Aliou Dieng katika kupigania mipira ya juu. Lakini hiyo haitoshi, kuna kitu tunaita tackling. Tackling ni miongoni mwa vipimio vya majukumu ya kiulinzi kwa mchezaji. Viungo wa ukabaji wanatarajiwa katika baadhi ya nyakati waingie uvunguni kuchukua mipira bila kusababisha madhara kwa wapinzani. Yes. Sasa anayefanya tackling nyingi na zikafanikiwa, huyu anaonekana ndiye bora zaidi ya mwingine. Kwenye tackling, Fabrice Luamba Ngoma alipiga tackling 3, Aliou Dieng alipiga tackling 0. Hili neno lingine unaona Fabrice Luamba Ngoma yuko top kulinganisha na Aliou Dieng. Kuna kitu kinaitwa interception. Interception, ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, ni kunyang'anya mipira. Inanyang'anywa vipi? Mpinzani anaweza kaja na mpira anaukokota, anaudribble, unamzidi maarifa, unaenda unauchukua. Hiyo tunaita interception. Interception nyingine, mchezaji A na mchezaji B wa timu pinzani wanapasiana. Mpira unapopigwa kabla hujafika kwenye destination, haujafika ulikotumwa, wewe unauingilia unauchukua mpira. Hiyo nayo inaitwa interception. Lakini interception nyingine inafanyika pale ambapo mchezaji wa timu pinzani anapigiwa mpira, anataka tu kutuliza, wewe umefika, umeuchukua, umemzidi maarifa. Tunaita interception. Sasa kwenye interception, Fabrice Luamba Ngoma amezifanya 3 katika mechi hizi mbili dhidi ya Ahly. Aliou Dieng naye kafanya 3. Hapa ngoma draw. Yes, kila mmoja kafanya 3. Kuna kitu kinaitwa clearances. Clearances ni kuosha mipira, kuibutua kwa sababu ipo katika eneo hatarishi la lango lenu. Unaiondoa kwa sababu usipofanya hivyo kuna hatari lango lenu likaweza hata kuruhusu bao. Mnabutua. Ukibutua umetoka nje sawa, umemwendea mpinzani sawa, umemwendea ndugu yako mchezaji mwenzio sawa. Kimsingi tu umeondoa mpira katika eneo hatarishi. Fabrice Luamba Ngoma kafanya clearance moja, Aliou Dieng naye kafanya moja. Hapa wamelingana. Lakini kuna kitu pia tunaita chances. Chances created, nafasi unazoweza kuzitengeneza wewe kama kiungo wa ukabaji. Jukumu lako ni kushiriki shughuli za kulinda back four yenu, kulinda mabeki wenu, lakini wakati mwingine unatengeneza nafasi ili wenzako wafunge au vinginevyo. Kwenye chances creation, Fabrice Luamba Ngoma amecreate nafasi 3. Aliou Dieng haja create nafasi yoyote katika mechi mbili zilizokutana Ahly na Simba. Lakini kuna kitu kinaitwa faulo. Faulo ulizozifanya au ulizofanyiwa. Fabrice Luamba Ngoma kacheza faulo 4. Yes, za kiufundi kulihami lango lao lisishambuliwe na kuletewa madhara. Lakini naye kachapwa mara moja. Aliou Dieng faulo kacheza 2, kachapwa 1. Hizi ndio stats unazokuonyesha Fabrice Luamba Ngoma yuko juu kiasi gani. Nimekuonyesha yuko juu katika interception, clearance, yupo juu katika tackling, yupo juu katika kupiga pasi, pasi ndefu, pasi fupi, pasi kwa ujumla. Yeye ndo ana dictate movement za Simba. Hivyo siku ya Jumapili dhidi ya Yanga katika mechi ya dabi, huyu ni miongoni mwa wachezaji wa kumwangalia sana. Yanga wamchunge asiolete madhara, Simba wamwombee dua aendeleze kuonyesha kiwango chake ili awape matokeo bora. Bonge la mchezaji, management ya Simba inapaswa kuchekelea na kunywa maji kwa utulivu kwa usajili huu waliofanya kwa Fabrice Luamba Ngoma. Kama ni matokeo chanya au hasi kwa timu yoyote kati ya zile mbili, Simba na Yanga, basi watakao influence, watakuwa miongoni mwa sababu za matokeo hayo ni Fabrice Luamba Ngoma mgongoni nambari 6. Nadhani nimeeleza vya kutosha, yatosha kufahamu tu kwamba yeye ni miongoni mwa wachezaji nyota wa kuangaliwa kwa macho mawili na watazamaji watakaopo uwanjani na wale watakaofuatilia matangazo mubashara yanayorushwa na nani tena mwingine zaidi ya Azam Media Custodian wenye mamlaka ya kurusha matangazo haya. Ni mimi Ramadhani Mbwaduke wa channel hii ya Mbwaduke Stats Sport Next Level, na kusihi usikose kusubscribe, kucomment na kulike katika channel hii katika kuiunga mkono. Shukran jazila.